Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sisi ni wawakilishi wa taifa la Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambacho natakiwa ukiongezea wakati mwingine wawakilishi wenye uhakika wa kufanya vizuri.
Kabisa.
Na tukawa tuko wengi darasani, lakini wenye uhakika wa kufaulu ni watoto wachache.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Young Africans, mashabiki, wanachama na Watanzania wanajua ndio club pekee ambayo ina uhakika wa kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Ali, kiburi hiki kinatoka wapi? Mapema sana Ali kumaliza maneno Ali Kamwe, Ali Kamwe, Kamwe, Kamwe.
Na hii mapema sana hii ndiyo tayari pale Avic Town kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi wa ligi Master Gamondi, kuna tuzo ya mchezaji bora wa mwezi August Maxi Mpia Nzengeli, kuna tuzo ya msemaji bora Ali Shaban Kamwe, kuna tuzo ya mashabiki bora wa Young Africans. Kwa hii mapema hii inatuashiria kuna mengi mazuri yanakuja mbele.
Ndio.
Ponkai,
Na nimebainisha hapo kwamba vipi tayari maandalizi ya kuelekea kule Rwanda, kila kitu kimekaa katika mpangilio wake, manake washindani wenu nao wanawaangalia kwa jicho la husda.
hatuna tatizo na Al Merrikh, tunatambua ni klabu kubwa, ni klabu kongwe, ina historia nzuri kwenye hii michuano.
Ndio.
Msimu huu wao wanatakiwa wajipange vizuri kama ambavyo sisi tunajipanga, alafu dakika 90 za pale Kigali tatulia picha ya nini kinakuja kutokea dakika 90 za Dar es Salaam.
Ndio.
Tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini tuna imani kubwa na benchi letu la ufundi, tuna imani kubwa na wachezaji wetu, lakini tuna imani kubwa na nguvu kubwa ya hamasa ambayo mashabiki wa Yanga wanasafiri Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo huu. Mpaka hapa ninapozungumza na wewe Paul Mkai, kwa hesabu rasmi ambazo nimezipata asubuhi hii kwa mikoa yote ambayo hamasa inafanyika ya kwenda Kigali, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Shinyanga, Kigoma, Mwanza, Geita, jumla ya mabasi 37 tayari yamejaa, na leo ni siku ya mwisho ya kufunga zoezi hili.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa tutapata mabasi zaidi ya 50 ya mashabiki wa Young Africans ambao watavuka, lakini pia wapo Watanzania ambao wanaishi mipakani kule, wamesema wao watavuka siku ya mchezo asubuhi, watakwenda kucheki boli alafu watarudi. Maana yake tuna possibility ya kupata mashabiki wengi zaidi kwenye mchezo huu wa ugenini, ukijumlisha wale wa mashabiki wa Yanga ambao wanaishi Kigali, Rwanda. Kwa hiyo hamasa hii inakwenda moja kwa moja kuboost confidence ya wachezaji wetu, kwenda kuwa motivate, kuhakikisha watakwenda uwanjani kupambana, si kwa ajili tu ya rekodi zao, bali kwa ajili ya furaha za mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri kwa njia ya basi kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda.
Na kuna minong'ono tu ambayo ya chini chini, nasi tukaona hapa tu tulijadili kidogo, pengine hakuna tishio lolote kwa upande wa Rwanda kule, pamoja na idadi kubwa ya mabasi kwamba pengine wapinzani wenu inawezekana masuala ya uingiaji wa uwanjani tiketi zikawa chache. Hili unaweza ukalibainisha kama nafasi hiyo unayo?
Kabisa, mimi ndio msemaji wa klabu ya Young Africans na najua wakati huu kipindi hichi bora kabisa, kipindi kikubwa cha michezo hapa Tanzania, Sports Arena, wanachama na mashabiki wa Yanga watakuwa wanasikiliza wapate kusikia clarification ya hili jambo.
Ndio. Ndio.
Hii klabu inayoitwa Yanga Pomkai ni klabu kubwa kwelikweli, ni klabu kubwa yenye viongozi wasomi weledi ambao wanafanya vitu wakiwa na umakini mkubwa. Sisi ni proactive, hatuwezi kutangaza jambo kabla hatujafanya tafiti yake. Tayari kuna mawasiliano ya ndani yameshafanyika kati ya klabu ya Yanga na Federation ya Rwanda, yafanyika mawasiliano kati ya klabu ya Yanga na wenzetu wa Al Merrikh, lakini pia Federation ya Tanzania inafahamu haya mawasiliano kwa sababu ni mechi ya kimataifa. Tayari pia tumeshatumiwa hadi tiketi bei za majukwaa ya mchezo huo kwamba VIP ni shingapi, B shingapi na mzunguko ni shingapi. Kwa kudokeza tu, tiketi ya mzunguko kwa hela ya Kitanzania ni shilingi 13,000.
Ndio.
Na wenzetu wa Rwanda wamesema wao kwa sababu wanahisi mechi hii haitakuwa na mashabiki wengi, namna ambavyo mechi hii inachukua wote wageni kutoka Tanzania na Sudan, kwa tiketi wataanza kuziuza siku ya Ijumaa, kwa maana ya siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo tumeshafuatilia kila kitu, na nitumie fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans wote ambao tutasafiri inshallah, Tuandae hela zetu za tiketi, tutaingia Kigali kutazama mchezo. Haya maneno haya yametengenezwa, yamepikwa, yameandaliwa vizuri na watu ambao pumzi yao kwenye hamasa imeshakata. Sasa wanatafuta kiki pa kuibukia. Na sisi Yanga tumetangaza mwaka huu hatutoi kiki, hatumpeleki mtu mjini, kila mtu afanye mambo yake, alafu mwisho wa siku tutakuja kuhesabu kila mtu anachovuna.
Yeah. Ali, tuna dakika moja tu kuhitimisha. Vipi Azizi Ki naye tayari yuko nchini ama kuna mambo mengine ambayo logistic mnaziweka sawa juu yake?
Azizi Ki hapa ninapozungumza na wewe yuko Paris, Ufaransa, yuko majukumu yake ya timu ya taifa ya Burkina Faso, na watakuwa na mchezo wa kirafiki pale dhidi ya taifa ya Morocco.
Ndio. Ndio.
Lakini taarifa rasmi ya Azizi Ki, yeye atakuja kuungana na timu moja kwa moja Kigali, Rwanda. Timu inaondoka Dar es Salaam tarehe 14, tarehe 14 siku ya Alhamis panapo majaliwa, na Azizi Ki ataungana na timu baada ya timu kushuka pale Kigali, Rwanda. Taswira imekaa sawa Paul Mkai.
Ndio. Bwana, kila kitu kimekaa sawa. Ali Kamwe, shukrani sana na asubuhi njema.
Nina nafasi mbili za Sports Arena, lakini anatakiwa aende Mwanaidi na mtu mwingine. Uongozi tumechagua.
Nadhani mimi nitaji. Okay, sawa. Hebu nitaiwekea taswira hiyo.
Sawa.
So dakta.
Mchezo.
Rwanda siku ya tarehe 16 inshallah.
Na wakati tunaianza wiki hii hapa, mmekuwa katika mchakato wa kuhakikisha kwamba na mashabiki wenu wanaongozana na timu kuelekea Kigali, Rwanda. Hadi hivi sasa mabasi mangapi ambayo yameshakamilika kwa mashabiki kwenda?
Tumekuwa tukipokea ripoti kutoka branches tofauti tofauti za Young Africans kwenye mikoa tofauti tofauti, na mpaka jana mchana ambapo nilifanya mawasiliano na viongozi wa Young Africans wa matawi Tanzania nzima, mabasi ambayo yalikuwa yamekamilika yamejaa kwa taarifa rasmi, na hapa nazungumzia mikoa yote kwa maana Dar es Salaam, Geita, Mwanza, Kahama, Kigoma, mikoa ambayo iko jirani pia na kuingia Rwanda. Mpaka jana mabasi 37 yalikuwa yameshajaa. Mashabiki wanachama Young Africans walikuwa wamehamasika sana na wameniahidi kwamba pengine tutakuwa na mabasi mengi zaidi. Binafsi naangalia mwamko ulivyo na ninaona kuna kila dalili tukasafirisha mabasi zaidi ya 50 ambayo yatavuka boda kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa mfano Dar es Salaam peke yake ambako ni mbali kutoka hapa kuelekea Kigali, mpaka ninavyozungumza na wewe sasa hivi kuna mabasi 12 ambayo yamejaa. Hii ni ishara kwamba watu wamehamasika sana na wako tayari kwenda kuishangaza Afrika kwa maana ya timu ya ugenini kwenda kujaza uwanja wa ugenini.
Panapo majaliwa, msafara wenyewe wa kuelekea huko wa mashabiki utakuwa unaondoka siku ngapi kabla ya mechi?
Wote sisi pamoja na timu yetu tutaondoka tarehe 14 siku ya Alhamis. Timu yetu kwa maana ya wachezaji na technical staff wataondoka wao siku ya Alhamis jioni kuelekea Kigali, Rwanda, lakini jeshi la ardhini kwa maana mashabiki na viongozi wa Young Africans wao wataondoka Alhamis hiyo hiyo, lakini itakuwa ni saa 11 alfajiri. Kwa mabasi yote ambayo yanaingia safari Dar es Salaam yatakutana na makao makuu ya club na safari itaanza. Alafu mabasi yote sasa ambayo yanatoka Tanzania kuingia Kigali, Rwanda, kwa ukubwa wa idadi yake takutana boda pale. Tumeshapanga muda wetu, kama kuna mtu atawahi tutasubiriana, alafu tutaingia Kigali. Lengo ni kuhakikisha siku ya tarehe 15 na 16 Kigali inakuwa ya kijani na njano. Hatuna ratiba ya kucheza mechi nyingine ya kirafiki, ila kama kuna timu inatamani kupata mchezo wa kupashapasha mwili kidogo kuelekea kwenye mashindano yao wanaocheza, fursa pia inaweza kuwa wazi. Sisi hatuna ratiba yoyote, ila hatuwezi kuacha kuhudumia watu wengine. Kama kuna mtu anataka mechi ya kirafiki Jumatatu, Jumanne aje, tumpe testi kidogo, sisi tukijiandaa na safari ya kuelekea Rwanda.
Haya bwana, timu ambayo inataka kucheza basi na Young Africans, milango wanasema iko wazi, mechi ya kirafiki.
Watume maombi mapema.
Kama kuna timu inajiandaa na michuano yoyote sasa hizi na wana